Kwa kawaida klabu inapojaa fedha, wachezaji pia inakuwa ni rahisi wao kujaa fedha, kuanzia kwenye bonus wanazopewa, uhakika wa mahitaji yao yote plus extra zile ambazo, kwa sababu kuna wakati mwingine unasikia kuna watu wanadai madai na nini. Kwa hiyo issue za namna hiyo pia zinaondoka ama zinapungua sana. Lakini pia nje ya hapo tunafahamu michuano hii ya kimataifa inahitaji misuli ya kutosha kwenye upande wa kiuchumi. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba inawapa uhakika pia hata upande wa kimataifa, walau hata kama sio kuchukua ubingwa, lakini kuwa na uhakika wa kuwa salama kufika hatua kubwa zaidi pengine kuliko ya kipindi kilichopita, kwa sababu katika mchezo wa mpira swala la bonus haliepukiki kuwa ni miongoni mwa motivation kubwa kwa wachezaji, na ndio maana hata vilabu vya kimataifa liliona hilo mapema, wao wakaofficiate kabisa kwamba kwenye mikataba bwana, timu ikifika hapa au mchezaji fulani ukiperform kwa kiwango hiki, ukifunga, ukifanya hivi, kuna bonus zako unazozipata za ziada kutoka kwenye ule mshahara wako, kitu cha ziada unakipata. Kwa hiyo maana yake ni kwamba na Yanga imekuwa na utaratibu mzuri wa kutoa bonus kwa wachezaji, lakini pia imekuwa na utaratibu mzuri wa kuhakikisha ya kwamba mambo yao, sijui kambi zao na vitu vyao vingi vinakwenda kwa standard ambayo wao wamejiwekea. Kwa hiyo kitendo cha pesa kuongezeka maana inawapa uhakika wa uendeshaji wa klabu. Na hasa imenifurahisha kipengele cha kwamba kila mwezi, sio kwamba baada ya miezi 6 au baada ya mwaka watakuwa wanaingiziwa kiasi hiki. Kitendo cha kila mwezi, kwa sababu klabu inajiendesha kwa shughuli za kila siku, kila wiki na kila mwezi kabla ya kupata mwaka. Kwa hiyo kitendo cha kila mwezi kuingiziwa, maana yake kuna watu ambao pengine wangekuwa na madai madogo madogo, una uhakika wa kuwa hauna. Lakini pia nje hapo inapunguza stress kwa viongozi kwenye namna ya kuendesha klabu, na hivyo itaongeza ufanisi kwenye namna ya kuisimamia na kuiratibu klabu.